Karibu leo katika magazeti ikiwa ni Mei ya tarehe 22, 2023. Karibu tuweze kupitia habari kubwa za magazeti, na katika habari za magazeti nilizokuandalia leo pamoja na habari za magazeti ya michezo, tuanze gazeti la Mwanaspoti ambalo anasema Poko asema Simba tumeni nauli hiyo bana, tiketi tumeni tiketi hiyo bana, tumeni nauli hiyo nifike mapema ndani ya klabu ya Simba. Bana, tetesi zake zipo hapa hapa Jebison Paul TV nimeshakuwekea taarifa zake zipo. Wanazikia mtisha Feitoto na mama Ngwea, hii ni ama Ngwea kupigwa Shegota Gwan na Pagawa, ni hatari kwamba ikipigwa Shegota Gan na Pagawa, huyu ni mama Ngwea bana. Ni gazeti limeeleza gazeti la Mwanaspoti. Tazama gazeti lingine la Habari Leo michezo, amesema Azam Simba ngoma bado ni ngumu kuhusiana na kuisaka nafasi ya pili. Na michezo ya Zanzibar Leo nasema JKU yajiimarisha kileleni ligi kuu, na gazeti la Uhuru nasema kweli daima bana, mabao aliyofunga kiungo huyo katika ligi kuu Tanzania bara hadi sasa msimu huu yameelezwa katika gazeti hili. Huu ni Feitoto. Feitoto akomalia kiatu kufungaji bora Dodoma Jiji, Yanga kivumbi Jamhuri Leo, na Sloti yatoa ya moyoni. Gazeti la Majira linasema Simba Sport waitaka nafasi ya pili ligi kuu, viwanja vitakavyotumia AFCON kukamilika 2025. Gazeti la Taifa Tanzania michezo linasema Azam FC yaipiga na JKT na Tanzania, Azam FC yaipiga JKT Tanzania 2-0 Isamu huyo huko. Na gazeti lingine, gazeti la Machinga Sport amesema Simba Inonga na mkataba wanunuzi wajitokeze. Tukamtaka Inonga. Bara Mbeya kwanza kulipa kisasi kwa biashara, na Azam FC imeamua kuitaka nafasi ya pili chapa JKT 2-0. Na Mwanahabari michezo anasema Simba waipiga Geita Gold 4-1. Azam FC achukua point 3 kwa JKT Tanzania yashinda 2-0. Gazeti la Raia Mwema michezo sema Azam ni Simba. Kuna swali hapo kiulizo. Gazeti lingine ni gazeti la Dira michezo ambayo anasema Simba aichimbia kiburi Geita, Fili yawekewa mkataba Amazulu. Na gazeti la Uelekeo Sport inasema Simba aendelea kunyatia Azam, Harmonize kuachia albamu ya Dr. Samia, TFF ichukue tahadhari fainali ya CRDB FA. Basi magazeti haya ni nafasi ya kuweza kukamilika magazeti ya leo. Basi naitwa Jebison Paul, tukutane muda na saa mwingine.